Hivi sasa tuelekee katika kaunti ya Trans Nzoia, ambapo siku chache tu baada ya baraza la magavana na maseneta kuwasilisha kesi katika mahakama ya juu kuhusu utata wa ugavi wa rasilimali ama mgao wa fedha, hisia mseto zinazidi kuibuka, huku wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wakisema kwamba mgogoro huo huenda ukaathiri pakubwa maendeleo mashinani, na sasa wanataka suluhu ya kudumu tena ya haraka. Collins Shitiabai anatuarifu zaidi moja kwa moja kutoka Kitale.
Nimrod, wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanasema kwamba huenda maelfu ya wafanyikazi wa kaunti hii pia wakakosa mshahara kutokana na mgogoro huo. Hivyo basi kuna haja kwa mahakama kuu kuhakikisha kwamba inatatua mgogoro huu na serikali za kaunti zinapata fedha hizo kwa wakati uliowekwa. Kwa mfano, katika serikali ya kaunti ya Trans Nzoia wanasema kwamba maafisa wa serikali hiyo wanasema kwamba hawajapokea mgao wao wa mwezi Juni na mwezi huu, mwezi Julai. Hivyo basi huenda kukakuwa na uhaba wa fedha kabisa katika kaunti ya Trans Nzoia ifikiapo mwishoni mwa mwezi huu, iwapo mgogoro huo hautakuwa umetatuliwa na serikali za kaunti ziweze kupata pesa kwa wakati uliowekwa, huku ikizingatiwa kuwa kuna wale wanakandarasi ambao walikuwa wametekeleza kazi ama baadhi ya miradi katika eneo hili bado hawajalipwa, wanadai serikali za kaunti fedha hizo. Moja kwa moja nitazungumza na naibu gavana wa kaunti ya Trans Nzoia, Kenei. Sasa utuambie, je, ungependa suluhu la kudumu kuhusiana na mgogoro huu ifanywaje, ama wewe unapendekezaje ili siku zijazo ama siku za halafu kusiweze kuwa na mgogoro kama huu?
Asante sana. Mimi kama naibu gavana wa Trans Nzoia ningependelea kwamba hii mgogoro ambaye tumeenda mpaka Supreme Court itatuliwa haraka iwezekanavyo. Tulingoja senators na wabunge waelewane kabla tufike mwisho ya financial year, lakini haikuwezekana. Ndio unaona sisi kama governors tumeenda kotini ili iturahisishie ama ituharakishie hiyo formula ya kugawa hiyo pesa. Unakumbuka tayari kuna sheria ya kusema lazima tupitishe bajeti kabla ya mwisho ya mwaka ya June, mwezi ya June. So tayari makaunti nyingi zilipitisha bajeti, lakini hatujaambiwa pesa ambayo itakuja kwa kaunti itakuwa ngapi. Sasa hata ni ngumu hiyo budget tulipitisha ni hasara, kwa sababu hatujui pesa ikipunguzwa kesho itabidi turudi tena kwa county assemblies turekebishe hiyo bajeti. So ndio unaona governors wanasema heri tuende kotini itusuluhishie haraka ndio tu county isisimame. Bure tunapoongea mshahara za mwezi huu, mshahara za mwezi ya Agosti itakuwa shida. Na unajua wahudumu wa afya na wafanyikazi wote wa kaunti wako na familia, wako na watoto, lazima wapate mshahara na walipe manyumba.
Okay, serikali kuu ya serikali ya kitaifa bado haijaleta fedha ya mwezi gani na gani katika kaunti ya Trans Nzoia?
Kwa kaunti hatujapokea ya mwezi ya 6 na hii ya mwezi ya 7. Ndio unaona hata itakuwa shida kulipa mshahara hii ya mwezi ya 7 na mwezi ya 8, kwa sababu tunajua kila mwaka inachukua muda. Lakini kitu cha hasa za maana ni tuambiwe pesa ngapi itakuja kaunti. Kama ni hiyo 310 ama ni 335 ama ni 320, 317, hatujajua mpaka sasa. Na tushapitisha bajeti kwa county assembly, itakuwa vigumu. Sisi tushapangia hiyo pesa na hatujui hasa pesa ngapi inakuja. Hiyo ndio unaona governors wanashangaa tutaendeleaje mbele. Hata sasa hatutaenda kwa control budget, atapitisha nini na ile mgao wa appropriation bill bado haijapitishwa, ama governor hata kama alisign haina maana kwa sababu haiambatani na ile pesa ambayo itatoka kwa national government. So hii kuchelewa na hii mvutano kati ya senators na wabunge haisaidii county hata chochote.
Okay. Sasa iwapo utashikiliwa kwamba ni shilingi bilioni 316 italetwa katika serikali za kaunti, nyinyi kama kaunti ya Trans Nzoia mtakuwa na upungufu kiasi gani?
Unaona hiyo tayari tusha budget, tulishapewa 335. Hiyo ndio tushaweka kwa bajeti. Sasa ukiona hiyo 335 tukuje kwa hiyo 316 na tugawie kila kaunti, utakuta kama kila kaunti either milioni 200 ama milioni hata milioni 400. Milioni 400 Bwana Shitiabai, ni pesa ambayo inasaidia MCS kwa hiyo Ward Development Fund. Milioni 400 ndio tunaweka kwa kujenga hospitali na bus park. So italemaza kazi ya counties. Hata vitu mingi itabidi turudi kwa supplementary ili turekebishe. Otherwise ile budget tulikuwa tumepanga yote itabidi ile miradi tulikuwa tumepanga hatutatekeleza chote. Na tumeahidi wananchi kwamba tutafanya mwaka huu tutafanya hii. So itabidi turudi tena kwa wananchi kwamba hatukupata pesa ya kutosha. Na juzi umesikia kiongozi wa CRA anasema hiyo 335 wamefactor inaitwa nini? Inflation. Tulipewa last year 310.
Sasa tukienda kwa 335 ni ile tu wamefactor inflation, kwa sababu thamana ya pesa mwaka jana na thamana ya pesa mwaka hii si sawa. Kuna ile inaitwa inflation. So wamesema tu tuweke ndio ile kazi iendelee vile ilikuwa mwaka jana. Otherwise tukisema ndio itabidi miradi zingine zilemawe na hatutatekeleza.
Swali langu la mwisho, yes. Unaunga mkono mabadiliko ya katiba chini ya punguza mzigo?
Sisi kama counties na governors tutaketi chini tuchunguze, kuna hii ya punguza mzigo, kuna hii ya BBI, bado tutaketi tuone gani inafaa counties na tutafurahia.
Ni naibu gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Stanley Kenei akisema kwamba mgogoro kati ya bunge la seneti na bunge la kitaifa kuhusu ugavi wa rasilimali katika taifa hili huenda ikalemaza shughuli katika kaunti zote humu nchini. Hivyo basi ipo haja kwa mahakama ya upeo kuhakikisha kwamba kesi hiyo inakamilishwa kwa haraka ili serikali za kaunti ziweze kupata pesa kwa wakati uliowekwa, wale wafanyakazi wa kaunti pia wasiweze kuchelewa kupata mishahara yao. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Nimrod Taabu pale studioni.